Simba wamekamilisha uhamisho wa mwamba mshambuliaji ambaye anamudu kucheza pembeni na katikati, si mwingine bali ni Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22 tu, ambaye alikuwa anacheza katika klabu ya Stella Club de Adjame. Ahoua msimu uliopita amefanya mambo makubwa sana na kuonyesha kiwango kikubwa baada tu ya kuwa mchezaji bora wa ligi hiyo ya huko Ivory Coast. Mwamba huyo akimaliza na mabao 12 na asisti 9. Hii ni bora na ni kubwa sana kwa kiwango cha mchezaji ambaye alikuwa akitakikana katika klabu ya Simba Sport Club. Ni uchaguzi ambao ni scout ambayo ilikuwa ikitegemewa sana na mashabiki pamoja na uongozi wa Simba Sport Club kuja kuziba pengo la Chama Clatous ambao inaonekana umri wako umeshakwenda, lakini pia kwa kiwango ambacho alikuwa akiendelea kukionyesha ilikuwa ikitathmini kuwa umri wake si mrefu wa kuendelea kubaki katika klabu hiyo ya Simba Sport Club, ambapo ameshafanyiwa biashara na kuondoka na kupisha vijana ambao ni damu changa kuja kuonyesha umahiri wao, na kwa umahiri wa Jean Ahoua sio mbaya sana, na tunaweza kusema ndicho kitu ambacho kilikuwa kikitafutwa kwa klabu ya Simba baada ya kuwa wamefanya mabadiliko makubwa ya kutimua, kuwapa thank you wachezaji zaidi ya watano na kuingiza vyuma vipya ambavyo miongoni mwao ni pamoja na Jean Charles Ahoua ambaye atakuja kuonyesha kiwango bora sana ukilinganisha na kiwango alichokionyesha katika klabu ya Stella de Adjame ambayo ametoka muda sio mrefu, ambapo ni msimu uliopita tu akiwa ameonyesha ni mchezaji bora na mwenye asisti nyingi zaidi kwa upande wa ligi aliyokuwa mwanzo. Ni nini ambacho tunategemea mashabiki wa Simba Sport Club? Ni kwamba tunategemea mapinduzi makubwa ya klabu ya Simba ambapo itakuja kuonyesha furaha na kuleta mabadiliko makubwa mioyoni mwa mashabiki wa Simba na kuleta amani na kuongeza mafanikio ya klabu ya Simba Sport Club. Nikuombe mfuatiliaji na mtazamaji wa 7 Cloud Media uendelee kusubscribe, kulike na kucomment. Kama hujasubscribe, nikuombe bonyeze kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa subscribe, then bonyeza alama ya kengele. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tutakuwa tukikuletea hapa kuhusu sajili, kuhusu burudani, lakini pia hadithi na simulizi mbalimbali utazipata hapa hapa. Hadi wakati mwingine.